Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu wewe ambaye umepata neema ya kunisikiliza kwenye somo hili, nataka nifundishe somo hili la kiroho kwamba kama kuna jambo ambalo linasumbua sana nyakati za leo ni ndoa, na nadhani ni kutokana na ufahamu au na maarifa ambayo yamekosekana, yani yale maarifa sahihi kuhusu ndoa yenyewe. Biblia kwenye kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. My people perish for the lack of knowledge. Manake watu wangu hawa wakiwa na maarifa hawawezi wakaangamia. Kuna namna ambavyo ndoa imefundishwa inampa nafasi shetani ya kuwapiga watu wa Mungu, ya kuwapiga wapagani, kupiga viongozi. Ni vile tu imefundishwa na vile ambavyo imetengenezwa. Watu leo wameacha wito, wachungaji wamemwacha Mungu, wainjilisti wamevurugana kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa ni kifungo cha ndoa. Na watu wengi wanapoingia kwenye ndoa sasa, imekuwa kama mtu anapoingia kwenye ndoa anajiandaa kwenda kukutana na matatizo. Sidhani kama lengo hili ndilo Mungu alikuwa nalo wakati anataka ndoa iwepo. Saizi kama mtu anaingia kwenye ndoa anajipanga kana kwamba anaingia kwenye matatizo, anaingia kwenye shida, anaingia kwenye tabu. Na hili kwa kizazi tulicho nacho limekuwa ni la kawaida sana, wala hakuna anayelizungumzia. Ndoa ipo katika mazingira matatu tu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hapo mpaka 28 utakutana na Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke akawabariki, akawaambia nendeni mkazae mkaongezeke. Ukisoma ndoa hii utagundua kilichofanya Mungu mpaka atengeneze hii ndoa ni kwa sababu alikuwa anataka watu wakazaliwe wakaijaze nchi. Ukitoka hapo sura ya pili unakuja kukuta mwanadamu anatengenezwa kutoka kwenye mavumbi. Baadaye unakuta mwanamke anatoka kwenye ubavu wa mwanaume. Na wakati mwanamke anatengenezwa, mwanaume alikuwa amepigwa ganzi, amelala. Sasa siri ya Mungu, kwa nini alimuumba mwanamke wakati mwanaume amelala, hatujui. Ndio maana hakuna jambo gumu kama kutaka kumfahamu mwanamke, kwa sababu hata wakati anaumbwa wanaume tulikuwa tunalala. Unaweza ukasema ngoja nifanye hivyo, ukakuta yuko hivi. Sema mtu mmoja anasema mwanamke anaweza akapewa hela za kusuka nywele za 30. Baadaye akiambiwa hajapendeza ataenda kufumua siku hiyo hiyo, atasuka tena za 5,000. Kwa ni kiumbe ambacho hauwezi ukakielewa kirahisi rahisi, kipo tu hivyo. Mungu anaumba kwenye sura ya kwanza, anawaambia wakazae wakaongezeke. Tunapokuja kwenye sura ya pili hatukutani nayo maagizo. Tunakutana kwamba Adamu na Eva walikaa kwenye bustani, sio kama mke na mume, kwa sababu Biblia nasema walikuwa uchi na hawakuoneana haya. Na wakiwa kwenye bustani, kazi waliokuwa nayo ni kuitunza bustani na kuilima bustani bila kuzaa. Hakuna mtoto yoyote ambaye alizaliwa akiwa kwenye bustani ya Edeni, hayupo, ila wote walikuwa uchi. Sasa kama Mungu aliumba watu akaweka kwenye bustani wakiwa uchi, Hawaoneani tamaa wala hawawazi kwamba wako uchi. Aliwaumba kwa ajili ya nini? Leo unapooa wewe unasema ninaoa kwa sababu najisikia tamaa. Anapoolewa mwanamke anasema naolewa kwa sababu najisikia tamaa. Je, Adamu na Eva walikuwa uchi, hawafanyi chochote? Kazi ya kuwaweka kwenye ile bustani ilikuwa ni nini? Kumbe uko mpango wa Mungu kabisa kwa wanandoa, hata kama hakuna wanachofanya, maana yake kuna kinachowaleta kwanza. Saizi watu wanaingia kwenye ndoa, kuna vitu wameviprioritize ambavyo havikutakiwa kuwa vya kwanza. Okay, Mungu ameumba bustani, anasema sijapata mtu wa kumsaidia kuitunza bustani, sio wa kuzaa naye watoto. Ukiendelea hapo nakuja kukuta wamekuja kuzaa Habili akazaa Kaini baada ya kufukuzwa kwenye bustani. Kwa hiyo kuzaa sio sababu ya ndoa. Tamaa, Paulo amesema kwa sababu ya tamaa oeni, nayo sio sababu, kwa sababu walikuwa uchi wala kuoneana tamaa. Sasa kwa nini nimeweka utangulizi wa namna hiyo? Kuna mahali nataka nikupeleke. Ndoa zina maeneo matatu. Lengo la kwanza linalosababisha ndoa ni kusudi. Kama tukiliacha kusudi, ndoa haina maana. Watu wengi leo wanapolalamika ni kwa sababu haelewi kwa nini nimekuja kwenye hii ndoa. Ngoja niongee na mwanaume. Kama ni kufua nguo, dada zako angekufulia. Kama ni kupika, bado dada zako angekupikia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pakuna sukumwa nipate mke. Ile idea unayokuwa nayo ndio inayosababisha na ndio inayoleta maana ya kile unachoenda kukifanya kwenye ndoa. Niulize, wewe wakati unaenda kwenye hiyo ndoa ulikuwa unaenda kufanya nini? Labda nijibu. Wakati moyo wako unasema sasa nataka nioe, sababu ilikuwa ni nini? Okay, umeshajibu kwamba ni tamaa, niliona nisiwe na wanawake wengi, nisiwe na wanaume wengi. Okay, tangu mnaoana na huyo mkeo na huyo mmeo, kwa nini unatamani wanawake wengine? Kwa nini unatamani wanaume wengine? Je, unachokitafuta kwa wanawake wengine kwa mke wako hakipo? Unachokitafuta kwa wanaume wengine kwa mume wako hakipo? Ndivyo nataka nikwambie, tendo la ndoa na lenyewe halipo kwenye uke wala lipo kwenye ume, lipo kwenye moyo, lipo ndani ya moyo. Kuna kitu kinaitwa hisia. Zile hisia zinakuwepo mnapotimiza kusudi. Kusudi, ndio maana kuna watu wanaweza kukaa ndani ya ndoa hata miaka, alafu mtu anasema sina affection na mwanaume, manake sina hisia naye, ila mmeoana, mpo naye ndani, yani hujisikii kuwa naye kabisa hata kidogo. Wakati huo kuna mtu mwingine anayekufanyia vizuri pembeni, unajisikia natamani niwe na yule. Ndio maana kuna wanaume wengi sana ambao wametembea na mahouse girl zao, wanajikuta wanazini na mahouse girl zao. Nini kinachotokea? Wanawake wazuri, wake zao wanajiremba vizuri, wake zao wanavaa vizuri, lakini hakuna kinachochochea. Sisi tunaelewana vizuri? Kuna kitu kwenye nafsi ya mtu kinaitwa hisia. Hicho ndio kinabeba zana ya tamaa, hicho ndio kinabeba ile hamu ya ngono nayoisikia ndani. Sasa Mungu alichokuwa amekiweka cha kwanza kabisa ni kusudi. Kusudi kwa nani? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nipe Biblia. Kitabu cha Mwanzo Kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya pili, nianzie mstari wa 18. Mwanzo sura ya pili mstari wa 8. Angalia maneno haya. Biblia inasema maneno haya kwamba mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sio mke wa kufanana naye, nitamfanyia msaidizi. Anaenda kusaidia nini? Maana yake kuna majukumu yote unayoyaona duniani ameumbiwa mwanaume. Mwanamke anaenda kusaidia. Kwa hiyo mwanaume anaposema nataka nioe, cha kwanza lazima aone upungufu, aone kusaidiwa. Na mwanamke anaposema nataka niolewe, maana yake aone ninaenda kusaidia. Sasa fikiria, kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa wakiwa na dhana ya mapenzi, na wanapofika kwenye ndoa wanakuta yale mapenzi ni ya kawaida, pamoja na ngumi zipo. Wakati ni mtoto mdogo, nilikuwa nawaona wamama fulani wazuri sana, lakini nakuta wanapigwa na waume zao vibaya, nikaa naumia, wamekosea nini? Kama hakuna unachomsaidia mume wako, thamani yako inashuka sana kwa mume wako. Kama hakuna unachomwonyesha mke wako cha kukusaidia, thamani yako pia inashuka sana. Sasa Mungu akasema si vema. Anayesema si vema sio Adamu. Mungu anasema si vema. Mungu yuko rohoni, anasema si vema awe peke yake. Si vema, sio vizuri awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Sio vema awe peke yake. Mimi Mungu nitamfanyia msaidizi. Tunamuuliza Mungu, msaidizi wa kusaidia nini? Kuna kusudi nimeweka kwa huyu mwanaume, ninatafuta mtu wa kulisaidia ili kusudi ili liende kwa kasi. Ndoa za siku hizi hazina makusudi, na Biblia nasema mahali popote ambapo hakuna makusudi, hakuna maono pia, hakuna taswira. Mama naishi vile, baba naishi vile, ila wote wapo kwenye nyumba moja. Hakuna cha kusaidia. Ndio maana leo wanawake wameona hakuna cha kusaidia kwa ume zao, wameanzisha miradi yao, kwa sababu hakuna cha kusaidia. Na huyo anayeona si vema ndiye anayefaidika na hiyo ndoa. Narudia tena, huyo anayesema si vema ndiye anayefaidika na ndoa hiyo. Anayesema si vema ndiye anayefaidika na hiyo ndoa. Kwa hiyo kama hakuna anayeona si vema, uwe na uhakika hakuna anayefaidika na ndoa zenu. Okay, ngoja nijibu ndo point hii. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sema na wewe, alichokiunganisha Mungu. Swali ni moja, ndoa zote duniani anayeziunganisha ni Mungu? Swali langu, ndoa zote duniani anayeziunganisha ni Mungu? Unalo jibu. Kama sio Mungu peke yake anayeunganisha, je, unafikiri makusudi ya wale wanaounganisha wengine wanakuwa na makusudi gani? Ngoja nikwambie, ndoa inaweza ikaunganishwa na shetani kwa makusudi ya kishetani. Ndoa inaweza ikaunganishwa na Mungu kwa makusudi ya Mungu. Ndoa inaweza ikaunganishwa na watu kwa makusudi ya watu. Nimeona watu ambao wameingia kwenye ndoa kwa sababu wazazi wao wameamua. Mnapendana, hampendani, mtaoana.
Nimeona watu wameingia kwenye ndoa kwa sababu mwanamke alitegwa madawa au mwanaume alitegwa madawa, akanywa limbwata, akampenda huyo mwanamke, akampenda huyo mwanaume, wakaoana. Sijui kama Mungu yuko hapo. Nimeona wanawake ambao wanaingia kwenye ndoa kwa sababu Mungu anawatuma kwenda kusaidia. Ngoja nikupe mifano ya ndoa zifuatazo. Ndoa ya mzee Ibrahimu na Isaka. Wakati Mungu anampa Sara, asema Ibrahimu na Sara. Ibrahimu na Sara. Wakati Mungu anampa Ibrahimu Sara, ndani ya tumbo la mama Sara Mungu alikuwa anamuona Isaka. Ndani ya Isaka Mungu alikuwa anamuona Yakobo. Ndani ya Yakobo alikuwa analiona taifa la Israeli. Mungu. Miungu ikaona tumbo la Sara limebeba watu ambao hawaeleweki eleweki. Kumbuka Tera alikuwa anaabudu miungu. Sara akaona miungu ikaona tumbo la Sara halitatufaidia, yakalifunga lile tumbo. Yes, Mungu akasema hiyo vita sitapambana. Akasema toka kwenye ardhi ya baba yako uende mpaka nitakako kuonyesha. Biblia inasema wakatoka. Walipotoka Mungu alienda kubadilisha majina yao. Wewe utaitwa Sarai, maana yake mama wa mataifa. Wewe unaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu, maana yake wewe ni baba wa mataifa. Mama wa mataifa amekutanishwa na baba wa mataifa. Mungu aliamua. Ndio maana kuna mahali hata Ibrahimu alipotaka kukwepa, Mungu akasema, "Sikilize mkeo. Mama wa mataifa, baba wa mataifa wamekutanishwa pamoja." Angalia wakina Manoa, miungu inafunga tumbo. Wamama wengi ambao hamjabahatika kupata watoto, inawezekana watoto walioko ndani yako wanaonesha wana sura tofauti na miungu iliyo kwenye ukoo. Ndio maana miungu ya kwenye ukoo inafunga hilo tumbo ili ushinde kupata mtoto kwa sababu zao. Nenda kaangalie Manoa, Mungu ana shida na lile tumbo, anataka apitishe mnaziri, miungu ikafunga. Malaika kaja akalifungua lile tumbo, kama Mungu ambavyo atakuja kulifungua tumbo lako wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Lile tumbo sasa akazaa mtoto. Hizo ni ndoa ambazo zilikuwa na kusudi. Aliunganisha Mungu akiwa na makusudi. Sasa ngoja nikwambie ndoa anazounganisha shetani. Biblia inasema hivi, Sauli akasema hivi, Daudi si anajifanya mjanja, nitamuoza mtoto wangu awe mtego. Kuna ndoa zingine ni mtego wa kuwa mpagani. Na hata kama tukisema kila ndoa Mungu ameunganisha, ya kwako hiyo, tuone, weka question mark mwenyewe. Je, hiyo ndoa sio mtego? Sawa, anasema nitamuoza na nikishamuoza huyu nayempa atakuwa mtego. Kwa hiyo kuna ndoa ambazo ni mtego, ushindwe kuhubiri, ushindwe kuwa mwombaji, ushindwe kutumika. Na ndio maana kuta watu wengi sana wanashindwa kupanda na ndoa zao kwenda kileleni, wanashindwa kupanda na ndoa zao kwenda kwenye mafanikio. Kwa nini wanashindwa kupanda na ndoa zao kwenda kwenye mafanikio? Kwa sababu ndoa iko hapo ili usifike kule unakotakiwa kwenda. Kama unanielewa vizuri. Kesi Daudi akamoa Mikali ambaye ni mtego wa Sauli. Shetani ana binti zake wako duniani. Nikuulize, Uliyemwoa huyo mwangalie vizuri. Uliyeolewa naye huyo mwangalie vizuri, kama sio mtego. Na hawa wanakuwa kikwazo kuta kila wakati, alafu akifanya kitu kunakuta maumivu unayosikia, unaona bora nisiokoke, bora nisiendelee na wokovu, bora niishie hapa hapa. Nini kinachotokea? Ulioa mtego. Hakuna Mungu kuunganisha. Mungu anakuona upo kwenye mtego umenaswa, alafu shetani anakuambia alichokiunganisha Mungu, wakati ni hila ya Sauli, ni hila. Mikali alikuwa changamoto kwa Daudi. Soma Biblia. Ila ni ndoa. Nikuletea ya pili, Delila. Delila akapenda na Samson. Wafilisti wakamwambia nenda kampeleleze. Kuna aina ya pili ni ndoa za upelelezi. Kuna ufalme wa giza unataka upate siri yako, unataka iwe na taarifa zako. Ni ndoa lakini imebeba upelelezi. Sio waoa tu. Hawa binti wale wanaolewa olewa tu. Anafika kule amekaa siku mbili, kila alichokifuata kimekisipai, anakiona cha kawaida. Vile viupendo vya kipepopepo vya kutumiana message za ajabu ajabu, silali zinakoma pale. Kesho mnaanza kuishi ndani kama simba na chui, paka na panya, ni kwenda kulia kushoto. Nini kilichotokea? Ni kwa sababu ulioa mtego, uliolewa na mtego. Ulioa mpelelezi, ukaolewa na mpelelezi. Kwa hiyo mpo kwenye ndoa, hakuna mnachokitekeleza, ni kupelelezana tu, ni kukupeleleza ili taarifa wajue kwa nini una nguvu hizo za kiroho, kwa nini una mafanikio hayo. Wanataka wakute udhaifu wako. Ndio maana hakuna anayeweza kujua madhaifu yako kama mkeo, hakuna anayeweza kujua madhaifu yako kama mumeo. Wakishajua madhaifu yako, wanaenda kuyaripoti kwenye zile falme. Si kila mwanamke unayekutana naye au mwanaume unayekutana naye ametokea duniani. Wengine wana macho kama wanadamu, lakini wametokea jehanamu ya moto na wana ajenda ya kuharibu hatima ya maisha yako. Wako wamama wengi waliharibiwa na waume zao, wako mabinti wengi waliharibiwa na vijana, mpaka leo hawaoni kwenda mbele kwa sababu waliolewa na mitego, waliolewa na wapelelezi. Unashangaa binti alikuwa mwombaji, binti alikuwa mwimbaji, binti alikuwa mwombaji. Baada ya kuingia kwenye ndoa, kila alichokuwa anakitekeleza akiwa bachelor kinafia kwenye ndoa. Rokopo shanta yakazapa yokobo. Mungu akunusuru. Ni upelelezi. Biblia inasema Wafilisti wakasema, nenda kampeleleze yule giant tujue kwa nini anatupiga. Nenda kampeleleze kwa nini anafanikiwa. Anapata taifa. Ndio maana wewe angalia mke wako anachukua taarifa zako, anawaambia watu, anachukua taarifa zako, anawaambia nyumbani ametumwa. Au nakuta mume wako taarifa zako anazipeleka kila mahali, yani taarifa zako wewe zimezagazagaa. Usije ukafikiri ni bure, umeoa mpelelezi au umeoa mtego. Hey. Sasa hara apostle tunaona kasirika. Mimi nimeona kuna watu wengine wanampakazia Mungu, kuna ndoa zingine hata Mungu hazijui. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitengeshe. Kama walikuolewa limbwata, ulikuwepo. Walikupa limbwata ukara ukawa zuzu, ulikuwepo. Mwanamke unapenda tujibu, si ndio? Wakaweka weka na vitu murukara. Mimi nampenda huyu, nasikia moyo wangu natoka. Ulikuweko. Kama alikutega ulikuweko. Tavumilia tu Mungu, hata Mungu wakati mwingine hayupo. Ndoa hiyo ni mtego. Lakini ndoa ya pili hii, kusudi lake ni kuexpand ufalme. Kuna ndoa, yani mwanamke unaoa ili aje atanue mirija ya nguvu za uchawi kwenye ukoo wenu.
Wewe fikiria, umeoa kama mwanamke kachawi, umeolewa na mwanaume mchawi, vitoto utakavyovizaa lazima vitatokea vichawi. Kwa kuna ndoa unaoa kwa ajili ya kuextend witchcraft. Mfano Jezebel, Biblia nasema Ahabu alikuwa anamkosea Mungu, lakini alikosea sana alipomwoa Yezebeli. Kuoa kote hakukuwa na shida, lakini alipooa Jezebeli keshi ikawa kubwa sana alipoamua kuoa Yezebeli. Nini? Yezebeli alipofika kwenye ile ndoa alianza kuweka mizizi. Wako wanaume ambao wameoa tu mwanamke ambao tangu umekaa wako kama mwanamke hauelewani na baba yako, hauelewani na mama yako, hauelewani na dada zako, hauelewani na mjomba zako, unaelewana na kenyewe tu. Kamekuja kukutenganisha na watu wote wako, manake kanatanua mizizi. Uchawi uwe mwingi, kana sauti kakikoa, mwanaume pakuitikie abe naam. Kapo hivyo, lakini ajenda yake sana sana ni kuexpand witchcraft. Ahabu alikuwa ni mfalme, akaoa Jezebeli. Alivyo Jezebeli, Jezebeli akafanya miungu ya kwake ikatawala ukoo. Tuko tu mama mbato, mama mkwe yuko chini, baba yuko chini, kaka sijui wifi wako chini. Ukipiga kelele kesho hatuna wewe. Umeolewa, umeoa kwa mtu kamekuja kutawala mizizi yake. Hata kama hajatawala basi kamekuja tu ili kawaweke wote chini. Uko watu walikuwa wanafanikiwa, uko watu walikuwa na umoja, uko watu walikuwa wanapendana, lakini hawaelewani tena. Haelewani tena. Hakuna cha baba, hakuna cha mama, hakuna ndugu anayekuja nyumbani kwako. Hata wale ambao walikuwa mpaka leo unakuta unalaumiwa mwanaume, unalaumiwa, unalaumiwa, hawa wanakulaumu, kule wanakulaumu, yani kaka huyu ametuacha, yani mjomba huyu ametuacha, yani nani huyu ametuacha. Nini kimetokea? Umefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Na hao ni ndoa ya tatu. Sasa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Alichokiunganisha shetani, hiyo miunganiko niliyokuambia hiyo, ujijibu mwenyewe. Sasa mchungaji, nitajuaje kama nimeoa mtego? Ngoja nikupe siri moja. Mwanamke aliyekuja na Mungu kwenye maisha yako atakusaidia kutekeleza cha Mungu kwenye maisha yako. Hakusaidii kutekeleza cha Mungu lani. Kimbia. Mimi nikwambie, nikupe swali. Lakini mbona Biblia imesema? Ngoja nikwambie. Hivi ingetokea Samson anamwacha Delila, ambaye angeumia sana ni nani? Nijibu. Yaani ingetokea Samson amekasika sema Delila, kuanzia leo nakupa talaka utoke, ambaye angeumia sana ni nani? Kati ya Mungu na Wafilisti, nani angeumia? Sema Wafilisti. Mungu angefurahi. Lakini Samson alimwacha mke wa Mungu. Wako wanaume wameacha wake za Mungu, ameenda kwa akina Delila. Kamekuweka kwenye miguu sasa, furukuta. Au tutoke hapo. Kama Ahabu angeamua kumfukuza Jezebeli, nani angeumia? Yaani kuna ndoa yenyewe ukiendelea na yenyewe ndo kosa, kwa sababu hakuna utakachotekeleza cha mbinguni. Adamu alisema mwanamke uliyenipa. Wako wanawake wanasumbua hata kama ametokea mbinguni, ni kwa sababu anaongea na shetani. Ujue kutofautisha mwanamke anayeongea na nyoka ametokea mbinguni, lakini ameacha kusikiliza kutoka kula alikotoka, sasa ameanza kusikiliza na nyoka. Ni aina nyingine.
Au umeolewa na mwanaume ambaye ni wa mbinguni ndio, ila sasa amezingirwa na nguvu za giza. Ndo hao wengi wao unakuta waume wake zao wanawaokoa kwa sababu ametuma kuwasaidia. Sisemi kila ndoa, wako wanawake ambao umepewa kabisa kutoka mbinguni, lakini anakosikiliza sio mbinguni, kwa sababu kama Mungu ndiye aliyekupeleka kwa mwanaume, anayo maelezo namna ya kuishi na wanaume. Ukipoteza tu kwa kusikiliza, ukaanza kusikiliza nyoka, tayari utakuwa na sura ya nyoka kama Eva. Eva alitengenezwa kwa ajili ya Adam. Nyoka kaingia pale katikati. Alipoingia nyoka pale katikati, ile ndoa ikavunjika. Sijui kama ninaongea na mtu au ninakukwaza. Kama ninakukwaza, pole. Sasa angalia, unipe ushauri. Wewe mwanamke, ukishaolewa na mwanaume, kabla hujakubali, likubali kwanza lile analolifanya. Usitake tu kuolewa na mwanaume tajiri. Kubali kwanza anachokifanya na ujue kila anachokifanya ninaweza kumsaidia. Huna uwezo wa kumsaidia, break. Ndoa nyingi zinasumbua kwa sababu mwanamke anaingia kwenye ndoa hana cha kusaidia. Anaenda pale, anajua anaenda kufanya mapenzi, baadaye anaachwa. Unakuta dada umejiremba wewe, mume wako anatoka na kausi gerambako akajui hata wanja, mpaka unajiuliza nini? Manake mioyo ya wanaume wengi saizi haina wake, iko empty. Ndio maana anaweza karukia yoyote, kwa sababu ndani hakuna tulizo. Biblia inasema Isaka alipomuoa Rebeka akafarijika. Tangu mume amekuwa wewe anafarijika. Wewe mwanaume tangu mume wako kama unafarijika. Kuna ndoa mtego, kuna ndoa pelelezi, kuna ndoa ni ya, yani ya kuzimu kabisa, ni shetani ametuma ili kuja kutanua mipaka ya uchawi kwa kukutumia wewe mwanaume. Umezaa vitoto vichawi, yanakutaka kama mama tangia kamekuja hamuelewani. Kaka na dogo hawasemi, mjomba na bi hawaongei, yani ndugu wote kamekontrol kila kitu, mwanaume haongei. Hey, haya ni mapenzi. Wapi umerogwa? Ametumwa. Can I add something? Niendelee kuongeza. Sasa kuna ndoa za kimungu. Kwa mfano, Esther ameenda kwa cheki, Mungu anakusudi pale ikulu, anaambia Esther nenda. Ataendaje Esther wakati kuna Vashti? Ngoja Vashti atimuke. Hapo mimi ndo nakuaga na ukakasi kwamba mkiachana usioe. Hapo nakuaga na ukakasi kwamba kuna wengine wanaachika kwa sababu akina Esther wako mahali wanakuja. Usiniangalie vibaya, kama ni Vashti, upende usipende, utampisha. Hey. Wako akina Esther ambao Mungu ana makusudi nao, alafu akina Vashti wako pale wanaichezea hiyo nafasi. Mungu anawatoa wakina Vashti, anawaleta wakina Esther wa kwake kwa ajili ya kusudi lake. Sasa cheki, unapofika wakati wa Esther kulitimiza kusudi lake, na hapa naona utata. Sasa ndoa kama hizo ndizo tunasema Mungu ameziunganisha. Alafu kitu kingine nikwambie, ndoa haiunganishwagi kanisani, zinaunganishwa ndani. Kanisani tunaithibitisha, ikiwaunganisha kuzimu, unakuta ndoa hii inang'ang'ania dhambi tu, hamjaoana mmezini mara 10. We mnafunga ndoa mnaenda kuithibitisha kwenye baa. Hawa wenye baa huko, mchungaji wa zamani, najaribu kukupa subject, najaribu kukupa somo, najaribu kukuelimisha. Kama unataka ndoa yako iwe na usalama, Usalama wa ndoa yako uko kwenye mikono yako na maarifa hayo ninayokupa. Nitakapokuja na somo la pili litajibu swali hili. Mungu alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe. Na mimi siko against na Mungu. Mungu akiunganisha mwanadamu asiingilie, anaingilia Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukashindwa kuomba mapenzi ya Mungu kwa sababu unaogopa kwamba ikipasuka nitaenda wapi? Itakuwa sasa. Itakuwa sasa. Mungu amekuwa kubariki. Topic nitakao kuja nayo ya pili, nitazungumzia talaka. Je, ni sahihi au sio sahihi? Je, ukiachwa uoe au uolewe au baki hivyo hivyo mpaka atakapokufa mwenzako? Afu abaya wafaki. Sasa unakuta wewe umeachana na mwenzako, mwenzako ameenda kuoa. Inakuwaje hapo? Umeachana na mwenzako ameenda kuoa. Afu unamwambia usiolewe. Ngoja mimi nitakwambia sababu, na nitakapokuja nitakuja na maandiko. Leo unaona nimesoma tu andiko moja, lakini kwa nakupa mitazamo kulingana na yale maandiko ambayo yako sawa. Nitakapokuja nakuja na Biblia, nitakuonyesha mambo kadha wa kadha ambayo umejifunza. Na najua umejifunza vitu vingi. Love you. Shalom.